Chama, habari yako?
Safi kabisa.
Mimi binafsi ni furaha ambayo imepitiliza. Sijui wewe ikoje kwako?
Na furaha sana kuchukua hii kombe kwa sababu mara ya mwisho tumechukua 2021 Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi kirefu kimepita. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikombe ambacho tumepata siku ya leo.
Sawa, tuanzie hapo hapo. Unadhani msimu huu silaha kubwa kwetu ya mafanikio ilikuwa ni nini hadi kuchukua hili taji kwanza?
Nafikiri baada ya kocha kuondoka ambaye alifanya usajili wa dirisha kubwa, tulipitia kipindi kigumu sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, wakati wa dirisha dogo tulikaa tukajipanga, benchi la ufundi, bodi na uongozi mzima, tukaangalia jinsi ya kufanya na hatimaye tukasajili wachezaji wapya 8 na moja kwa moja 7 wakaanza kuingia kwenye kikosi na kucheza. Nafikiri ilikuwa ni silaha kubwa ambayo imesaidia, na ndio maana baada ya hapo kuacha mchezo wa Esperance Tunisia ambao tulipoteza goli 1, kikosi hiki hakijawahi kupoteza mechi.
Sawa. Ukiangalia timu yetu kuanzia kwenye dirisha dogo imekuwa na makali ambayo hayamithiriki. Unadhani hiyo ni silaha kubwa kwetu?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa, timu yetu inacheza vizuri, inashambulia vizuri, inalinda vizuri, kiufundi iko vizuri, na ndio maana tumefanikiwa sana na hatujapoteza mechi yoyote kuacha ile mechi ya mwanzo kabisa ambayo tulicheza Tunisia. Yeah.
Sawa, kwa niaba ya uongozi kana kwa mashabiki ambao wametusupport katika msimu kuanzia mwanzo hadi hivi leo tukicheza mechi ya mwisho ya kimashindano.
Naambia wawe wafurahi zaidi siku ya leo, lakini kazi ndio inaanza. Wachana tena mapumziko, baada ya hapo tutakwenda Kigali Rwanda kwa ajili ya Kagame na tutacombine pamoja na pre-season na tutajaribu kutengeneza kikosi. Tutakuwa na maingizo mapya, si mengi sana, lakini maingizo muhimu kwa timu ambayo ipo sasa kwa wakati huu.
Sawa, Chairman, tuibie. Tutarajie hiki ambacho tumemaliza nacho tutaanza nacho msimu ujao.
Kipi hicho?
Huu bora na huu moto ambao tumemaliza nao.
Kama tutaongeza wachezaji wazuri zaidi, ina maana tutakuwa na kikosi bora zaidi kuliko cha sasa.
Chairman, nashukuru na kila la heri.
Shukrani sana.
Sasa kesho kwenye parade unabidi ukae mbele pale na bendera ya Simba ile chairman.
Hiyo nitaachia benchi la ufundi na wachezaji.
Wakae mbele pale.
Wakae mbele.
Basi wewe utakaa kwenye rider mbele chairman.
Vyovyote kama kuwa, lakini pale nataka wachezaji na benchi la ufundi Ndio wakae wajidai.
Benchi la ufundi mbele. Bwana chairman, unakaa kama kiongozi, nataka kwenye rider pale mbele.
Parade ile ya kukaa kwenye gari na wachezaji benchi la ufundi.
Si ulisema msimu huu moto, moto na moto umeonekana.
Moto umeonekana, japo mambo fulani yangekuwa yameenda vizuri kama sheria inavyosema, ingekuwa moto mkubwa zaidi ya huu.
Bwana chairman, nashukuru sana.
Asante sana. Asante.
Sana.